Gilly Bonny Online TV.
Umekuwa mji msafi na umekuwa mji bora katika ukanda wa Afrika. Watu wanasifia, wanasema Rwanda imekuwa mji bora, umekuwa mji msafi. Kagame bwana, Kagame anatawala kwa mkono wa chuma, hakuna kuongea, hakuna nini, hakuna nini. Lakini wanapiga hatua za maendeleo. Kwa hiyo maendeleo, ndugu zangu wananchi, yanapangwa. Nchi inapanga maendeleo kwa pamoja. Sisi ni wadau wa kupanga pamoja shughuli za nchi na serikali iliyoko madarakani kwa faida ya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo, tumeishia hapo. Asanteni na washukuru sana kwa kutusikiliza. Maswali yanakuwepo.
Kama kuna swali.
Kama kuna swali, karibu. Andika yanayokuhusu.
Habari zenu.
Salama. Jina
Naitwa Yamola, naandika Raia Mwema.
ya Mola. Karibu.
Naitwa Yamola, naandika Raia Mwema.
Karibu.
Tukibaki hapo kwenye swala la katiba, hivi karibuni mara mbili ama mara tatu, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Katiba Jaji Warioba amezungumzia huu mchakato kama ambavyo mmezungumzia nyinyi, na Jaji Warioba ndio aliongoza tume pamoja na hao wajumbe ambao mmenitajia kwamba wako hapo mbele. Anasema mchakato ulipofikia hauhitaji kwenda mbele. Anasema kama rais alivyoonyesha kusudio la kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kwamba watakapokutana watajadiliana ni wapi ambapo wataanzia. Anaiona hatari mchakato ukiendelea ulikoishia kwa hii katiba. Ninyi na tukiwaacha viongozi wa kisiasa, huyo ni Jaji Warioba, lakini AG mstaafu Frederick Werema aliyewahi kuwa CAG Hassan Musa Assad, wote wana mlengo na Jaji Warioba. Tusiwazungumze wanasiasa ambao ninyi mmewataja. Kauli ya Jaji Warioba anavyoona kwamba hatari ya katiba hii kuendelea ilipoishia ni hatari mbele, nyinyi mnaita tafsiri vipi?
Nianze na mimi ambaye nimekuwa mwisho kuzungumza.
Lakini swala la umesema hatari, umesema imetumia gharama.
Hujamaliza? Okay.
Ni gharama ipi tupate katiba mbovu ama tuwe tuna gharama tupate katiba nzuri? Mzungumzaji wa kwanza alisema tunaweza tukaenda mbele alafu gharama zikaja zikaingia, kama ni gharama na yenyewe tutaangalia mbele. Hamuoni hatari kwamba yani tuende kwa mchakato wa kutumia gharama, gharama tayari zilishaingia, na JK wakati anaanzisha hii kitu alisema kuepuka gharama. Nyinyi hiyo gharama kwamba yani tuende tu, zimeshatumika bilioni 200, fine zilishatumika bilioni 200. Kwa nini gharama zingine zisiingie ili tupate katiba ambayo ni nzuri kuliko kupata katiba yenye matope?
Asante. Nianze mimi kabla ya mzungumzaji wa kwanza. Cha kwanza, hatukatai maoni ya mtu, na ndio faida ya uhuru wa kutoa maoni. Kwa hiyo haya ni maoni ya Jaji Warioba na maoni ya Musa Assad profesa. Sasa na sisi haya ndio maoni yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kisiasa tunaona mchakato ulipofikia ulikuwa salama mno, kwa sababu viongozi wa vyama vya kisiasa kwa niaba ya wananchi na makundi tofauti tofauti ndio waliochakata huo mchakato, akiwemo Jaji Warioba, mpaka tumefika hatua ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo swala la yeye kuona kwamba ni hatari na hajaeleza ni hatari gani, sisi katika mtazamo wetu hatuoni kwamba kuna hatari yote, kwa sababu tumezungumzia swala la gharama kwa sababu zimeshaingia tena za kutosha. Kwa hiyo kwa sababu tunataka kutengeneza katiba, eti tunalazimika tena tuingie gharama nyingine, kwa sababu kutengeneza katiba hatuwezi kuepuka gharama. Nadhani mawazo hayo yanakuwa sio bora sana. Tunaona hapa tulipoishia pameshatumika, twendeni tukatumie kidogo ili tuweze kutengeneza kitu ambacho wao ndio wamekiratibu. Ndugu zangu, hizi pendekezo hizi ni wataalamu watupu. Humu hamna mawazo ya wakulima, walishiriki mara chache ndio walikuwa wanacheza kule bungeni, lakini hili jambo hili lilikuwa na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunapozungumza swala la katiba iliyopendekezwa, Tunazungumza mawazo matured, sio mawazo ya watu ambao hawana taaluma ya masuala ya katiba. Unaweza ukaja na mtazamo tu. Kwa hiyo sasa na yeye anaingia kwenye kundi kwamba alichoandaa kushikana wenzake sicho sahihi. Tukianza kujaji hapo atasema vijana wamenitukana. Yeye alikuwa mwenyekiti wa mchakato. Halafu yeye anakuja anasema anaona hatari hapa tulipoishia tukiendelea. Sisi tunasema hapana. Japo ni mawazo yake ambayo hatuwezi kuyaingilia, lakini yeye ni sehemu kubwa mno ya mchakato huu. Na hapo ndio mnapoona tunakuja na maswali. Kwa nini wenzetu wanaozunguka nchi nzima wasihoji serikali, kwa nini hapa tumekwama? Wanataka tukaanze kule, umo wameona nini? Hapo ndipo tulipo sisi. Na hoja hii ndugu zangu waandishi, ipelekeni kwa wadau tuijadili. Kwa nini tusianzie tulipoishia? Mnataka kuturudisha nyuma. Na serikali iliyoko makini na watu walioko makini lazima waangalie wanaepuka vipi gharama kwa ajili ya kuendesha mambo yao. Anakuja mwenzangu kwa sababu alikuwa msemaji wa kwanza, mimi nimejaribu kujibu hili la mtazamo wa Asadi na mtazamo wa Jaji Warioba. Mitazamo yao sisi hatuizuii, lakini hoja zetu ni hizo juu ya Watanzania kwamba kwa nini tusianzie mchakato hapa tulipoishia. Asante. Pita hivi.
Tuna haja ya kuendelea kujibu hilo au kuna swali lingine?
Lipo kidogo la nyongeza kwenye katiba hapo.
Haya. Yeah.
Kwenye awamu ya tano hatukuwasikia wanasiasa mkidai katiba kama mnavyodai sasa. Nataka nijue mna ajenda gani nyuma yake juu ya awamu ya sita.
Kwanza niseme si kweli kwamba tukuzungumza masuala ya katiba kwenye awamu ya tano. Tulizungumza hapa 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 hapa. Tulizungumza kuhusu katiba. Na ndio maana majibu ya Mheshimiwa Rais alisema sio kipaumbele changu, kwa sababu alijibu madai ya wanasiasa.
Kwa sababu alijibu. Yes.
Na wakasema pia hata kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi haimo.
Yes.
Kwa hiyo ili jibu litolewe, maana yake kulikuwa kuna swali.
Nimemaliza.
Hoja nyingine? Swali? Karibu.
Asante, naitwa Jemima natokea Azam TV. Samahani kama nitakuwa nje ya mada. Ningependa kufahamu tu umefikia wapi mchakato wa kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan kama alivyoahidi nje ya mheshimiwa.
Tunamsubiri. Tunamsubiri.
Mheshimiwa Rais, kwanza sisi tunamsubiri.
Basi.
Sisi tuko tayari kukutana na rais muda wowote.
Ila wenzetu wamealikwa.
Lakini sasa, na ndio maana wenzetu wanapoanza kupiga kelele kabla tujaona na rais, sisi tunaumia. Sawa, tuna mengi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais kama alivyosema. Na ndio maana siku zote tukiongea na waandishi wa habari hatutaki kuzungumza nini tutasema na rais, kwa sababu tukishasema hapa hamna haja ya kukutana naye. Na ndio maana tunaomba wenzetu, hebu haya maneno myabakize ili tukutane na rais.
Tunamsubiri.
Tunamsubiri bwana, tuko tayari.
Sisi.
Na yapo ya kuongea naye yenye maslahi kwa taifa hili.
Karibu.
Naitwa Edwin, mwandishi wa Kujitegemea. Baada tu ya mchakato wa katiba kupendekezwa, naona mmeongelea tu vyama vya siasa, lakini asasi za kiraia zilitafuta wataalamu na wengine nje, walikuwa wanawaita scope, na wale wataalamu mmoja wapo, wengine wako bungeni sasa hivi na wengine ni viongozi wa juu sana kwenye baraza la mawaziri, wakachambua kile ulichokionyesha sasa hivi, wakapata sababu 40 za kuangalia katika huo mchakato. Bado hamjaainisha hizo sababu 40 na hii changamoto inayoendelea sasa ya kudai katiba. Bado hamjaainisha hizi asasi za kiraia, na tayari wameshaunda na vitu vingine, ukiacha ile UKAWA, kwa sababu UKAWA iliundwa kutokana na mchakato huo huo wa katiba. Kuna UKUMTA mmeanzishwa mwingine na mnaendelea huko. Mnaishaurije, mnawashaurije wananchi wa Tanzania katika kuzingatia maslahi ya zile sababu?
Hebu naomba hiyo. Ndugu mwandishi wa habari,
Ndio ushauri wetu,
hii katiba pendekezwa hii,
ndio ushauri wenyewe.
hebu mimi naomba muitafute, muisome vizuri. Hii katiba pendekezwa ina majibu yote ya wananchi ya kawaida, lakini pia ina majibu ya wanasiasa. Sasa shida iko hapa, wanasiasa tunajaribu kujimilikisha katiba kama mali yetu, na nashukuru umetaja na asasi za kiraia, sawa? Huko kuna wafugaji, pana wakulima, mama ntilie, machinga, so and so huko, sawa? Lakini sijui kama waandishi mmewahi kusikia wakulima wanadai katiba. Mmewahi kusikia? Au wakina mama ntilie, mama lishe? Lakini wanasiasa tumekuwa kipaumbele kudai katiba kwa sababu tunataka kuweka maslahi yetu ndani ya hii katiba. Lakini katiba ina majibu, ndugu mwandishi. Sasa niwaombe, jaribuni kuandika aidha gazeti moja au lichukue muda tu wa kuwa linaandika makala moja, kurasa moja tu ya hii katiba pendekezwa kwa wananchi ambao hawajaipata wasome. Lakini muwahamasishe pia wananchi wasome. Mwisho wa siku tutakubaliana sote kwa pamoja kuipigia debe hii katiba. Kwa sababu gani? Kuna mzee mmoja ametangulia mbele ya haki, mwanasiasa nguli, ni mnukuu, marehemu Mzee Kingunge. Nilikutana naye siku moja akiwa ameshahamia chama kingine, akaniambia
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.